Walitaka pesa, ndio hiyo serikali imewalipa.
Ken Gashuhi, KTN News.
Naam, turejelee hii taarifa ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa amelitaka kanisa kuwa kwenye mstari wa mbele katika uongozi wa wafuasi licha ya ugumu wa maisha wanaopitia. Katika hotuba yake wakati wa kuwekwa wakfu kwa Simon Peter Kamonde na Wallace Ng'ang'a kuwa maaskofu, vilevile spika wa bunge la taifa Moses Wetangula amesisitiza haja ya kanisa kuendelea kuwa sauti mbadala katika jamii na hata kukaribisha ukosoaji iwapo uongozi wa taifa utaonekana kuelekea mrama.
Dunia ambaye tunaishi yaendelea kuwa ngumu, na ikiwa ngumu, saa ingine watu hupotea, na wakipotea wanatafuta mchungaji. But as the nuncio has reminded us today, the job of a shepherd is not to direct, but to guide and lead and bring everybody along with you. Lakini mimi nataka niseme hii, nikiangalia to my left, to my right, sioni shida ya usaliti mwingi sana huku. Hawa ni watu ukiwaongelesha vizuri, mtapelekana na hawa vizuri sana na watawasaidia kwa kazi zenu. Usaliti huko upande mwingine sitaki sijui. Usaliti ni mwingi sana. Lakini kwa wasaliti tunawaambia hata Judas alisaliti Yesu, lakini hiyo mahela aliiwacha akaenda akatafuta kamba.
And I gave them my word that I will be the watchdog too, to ensure that the legislation we have must be consistent and be in keeping with the expectations of our society, respecting our culture, our norms, and resist any attempt to pervert those morals through legislations that may be engineered from different quarters of the world that don't appreciate what we stand for.
Tugeukie masuala ya elimu.